Mimi sijasema msemaji wa Yanga, lakini yeye ameshasema maneno ya msemaji wa Vital O inaonyesha kwamba ni kiwango changu kiko juu. Ushaona Diamond anaongelea Marioo?
Lakini ahadi yako sasa ya kwamba Yanga ikiwafunga unaacha kazi, ni kweli bado unaendelea na msimamo huo au inakuwaje?
Mimi naendelea na msimamo huu. Mimi nikipigwa na Yanga, kama nitaomba serikali ya Tanzania au ya Burundi wanipe fasi niwe nalima, niache mambo ya soka, lakini naomba Yanga. Nimesha katisha tiketi kwa agency inaitwa Sinapi Travel Agency ya Burundi. Kwanza kesho nampiga ya Esau pale ndani Mama House. Nimesha book pale Kuvan Beach, ni beach kubwa sana Burundi. Hivi niko na insurance ya uhai kwenye Big V Burundi. Manake yote matokeo nimeshayajipangia. Sawa. Je, nawaahidi kesho ndamfunga, lakini naomba uongozi wa Young Africans kesho nikisawazisha au nikiwapiga, wao waitike, watajiuzuru. Nawapa challenge, waahidi
Lakini unaweza ukamfunga kesho, lakini kwa ujumla sasa ukashindwa kufuzu, au unatuhakikishia kwamba unafuzu?
hata nipige kesho kwenye mechi ya marudio pale Mkapa mbele ya Watanzania wengi, nimpige pale, nimtandike. Sawa. Kwanza wariferi hawajui Kiswahili, naelewa.
Wewe unamaanisha nini?
Mimi namaanisha kwamba tutaona mchezo mzuri, sio wale wariferi wametupigia kwa Mapinduzi Cup pale, sawa. Lakini naona na wariferi wa Tanzania wako wanasonga mbele, wanakuwa strict. Uende maulizo wariferi wenye walikuwa Zanzibar, uliza wariferi wa hapo Mwanza, wa Dar es Salaam, Vital O njoni, watakwambia Vital O ni Barcelona. Uliza watu wa Mwanza, wametuomba sherehe yetu msiuwe. Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Saidi Mtanda amekuwa pale, governor. Mwana FA amekuwa pale, waziri wa ulinzi amekuwa pale. Kaende mwaulize Vital O umeionaje? Sawa, kama gisi na Natasha Msana na Zemaga, unaionaje? Sasa Vital O unaionaje kwa kisasi?
Lakini wengi wamekuwa wanaahidi vitu vingi na klabu ya Yanga, lakini mwisho wa siku wanakuja kuaibika wenyewe.
Kesho nampiga forfait. Forfait mkiswahili wanaitaje? Hawatafika uwanjani Yanga.
Huenda kuna nyota wa AS Vital O ambao Watanzania wafahamu, ukiwafahamisha pia watu wajue, watu hawatazami mpira
Kesi Jordan amefunga goli 15 na assist 10. Kiko Hamisi Leo Amigo iko na goli 10. Kiko wachezaji wazuri wanaita Yakubu, mchezo wa katikati. Tuko na goalkeeper wetu Usenda Ishimie na Aile Shalom. Tuko na mchezaji anaitwa Abdul Karim Barabonera na anaitwa Susu, alikuwa kwenye Flambeau du Centre timu ya pili kule Burundi, iko na Gitega. Kiko Musore Prince na yeye ni wa Gitega. Tuko na wachezaji Claude wawili kutoka Goma. Tuko na Yakubu, mchezaji mkubwa sana, mtafurahia sana. Anacheza kama mchezaji Rodri wa Man City. Tuko na wachezaji kama Otrish na Dirop wanatoka daraja la pili. Tuko na mchezaji anaitwa Dieme kutoka Congo DRC. Sawa. Na kuna wachezaji wengi tukuleta kutoka Argentina, Mexico. Hao tumwambia sisi acha tumalize kazi, tutacheza kwenye tour nyingine. Watu wa Colombia kule.
Shukrani.
Sawa, nashukuru. Nimeleta DJ wangu anaitwa DJ, mumuite wamuone. Natoa DJ kutoka Sweden. Nishamshusha hapa, atapiga nyimbo za Kitanzania na Kirundi baada ya sherehe, after party.
Kapati.
Hapo mimi
Lakini wewe una muda mwingine unafika kwenye benchi la ufundi, hakuna mchezaji yoyote wa Yanga ambao unamtaja sana kwa upande wa timu yenu pinzani?
wote wako
Hakuna nyota ambao unaonekana kabisa inawezekana ikawa ni kipaji ya mwalimu.
kwa kusema ukweli Aziz Ki anajulikana Burundi, lakini mchezaji wa kwanza wa Burundi anajulikana sana ni Faisal Toto.
Waza.
Kwa kusemesha ukweli, Faisal Toto amejenga jina Samecheza na Star Saido Ntibazonkiza. Akampatia akambariki. Sasa nawaambia huyo ndo anajulikana. Kuna wengine tunajua kina Shomari Kapombe, wachezaji kama Simon Msuva. Mimi ndo Mtanzania nakubali, wa pili Samatta. Lakini kama mnataka kujua Vital O, angalia YouTube ya mchezaji Nestor Irankunda, yuko Bayern Munich, ndio mtajua vipaji kutoka Burundi. Sisi kuna mchezaji anacheza Nice Ufaransa, kupitia ingine fasi Ufaransa kule, Maurice Mbappe anamjua. Saido amecheza kule Ufaransa Ligue 1. Sawa. Sisi tumecheza 1994 kombe la Afrika la vijana wa chini ya 22 na 20. Tukacheza World Cup ile mwaka wa kina Raul Gonzalez Blanco. Sasa mpira wa Burundi hauwezi uzalao, umefika mbele ya Uganda, Kenya, tumecheza AFCON, tumecheza CHAN mwaka 2014 mbele ya Tanzania. Sawa. Sasa kule mpira upo, lakini panakosa uwekezaji. Ile milioni kama nalinisikiaga bilioni 27 uipe Warundi pale, wanacheza kombe la dunia la club. Lakini mkumaliza, hatuwezi kataa kwamba mpira wa Tanzania NBC ni mmoja mwa ligi tano bora Afrika. Hiyo tukubali na tushukuru serikali ya Tanzania imefanya nguvu kwa kuendeleza utalii. Kwanza Tanzania inasonga mbele. Mshaona mchezaji kama Ashraf Hakimi anakuja kutembelea hapa, anapokelewa na Hersi Said. Ni vizuri sana. Kama mimi niko Mwafrika, kuona Mtanzania ni president wa maklab, mimi nafurahi. Mimi Yanga naweza nipiga tu kwa president ule wa maklab tu, wengine naishi. Asante. Anapongeza Legis wa Yesu. Huyu CEO mwanamke wa Simba ni mtu mwenye na experience. Mumupende, msimuache kumupenda juu ni mtoto hiyo Mtanzania. Hii ni East Africa. Hata mimi nikija huku niona watu wa Tanzania wananiomba nibaki. Sasa mnaona nibaki au niende nyumbani?
Bora ubaki.
Nibaki. Sawa. Sasa mimi nimkataka nibaki, nitabaki kwenye Taifa Stars.
Lakini ulisema bana ukifungwa unajiuzuru.
Sina jiuzuru kwa Vital O. Naweza jiuzuru kwa Vital O na sign kwenye Yanga au Simba au Taifa Stars au Mamelodi Sundowns.
Au ndo njia hiyo, ushajua hapa mimi nitafungwa, nataka kubaki Tanzania.
Hapana, sio njia. Mimi niko mkurugenzi wa Radio Iteka FM. Nina project ya kufanya radio yangu. Sawa. Nikipata wawekezaji wa sinajua piko watu wako na ma TV hapa, Clouds TV kule Burundi inaitwa Igishu. Kuna watu wengi wanataka kuwekeza Burundi. Mimi naitwa Mr. Contact. Sawa. Mimi siwezi toka kule kwetu. Lakini yote ni maongezi. Hata Cedric Kaza ametoka Canada akakuja hapa. Sasa siwezi dharau nguvu za Watanzania. Wako na uwezo wa kunisajili. Siwezi kataa. Ni vizuri kusemesha ukweli. Wanaweza nisajili na familia yangu na babu na kila kitu. Lakini waangojee kwanza nimpige Young Africans. Lakini kimpiga Young Africans mbele ya kujiuzuru kwanza nitakuwa nishafunga. Au wa Yanga na wao watajiuzuru. Ali Kamwe niambie, nitariki kupiga utajiuzuru. Tena mwitikia Ali Kamwe, namfunga na nampa karibu Burundi, nampa mke wa Burundi kutoka Burundi. Sawa? Nimpeleke Buyenzi aone Alwatan kule kwa cheza tarab. Sisi ni tamaduni, mchezo, kila kitu. Na ya mwisho, hata Yanga ikinifunga sio mwisho wa dunia. Asante. Tutaonesha mpira mzuri sana. Che, naomba Watanzania, naomba vitu viwili. Niko na cha kwanza nawaambia mtu mwenye yuko na pressure asije uwanjani. Cha pili napatia challenge wachezaji wa Yanga wakina Azizi Paka au Baleke Mamieto sijui Diala, Waje na copybook na pen. Kocha wetu Guardiola hapa wa Burundi anaitwa Paris, ataonesha mpira wa kisasa. Mwaka jana tumekuwa kwenye ubora wa ligi. Kwanza tumeanza na mwaka wa 23 mwezi wa Mei ndo tumepata President Jamali Sefu akarudi kuongoza timu. Jamali Sefu ni nani? Ni president mwenye amebeba kombe inaitwa CECAFA 2013. Hiyo kombe tumeibeba mbele ya timu kama Simba, Yanga na zingine kama Gor Mahia. Hizo timu zote tulikuwa tunazikunywa kama supu ya majani. Sasa kesho mje kwenye uwanja, nimeshatafuta saa DJ kutoka Sweden, nimeshamshusha hapa, anaitwa Milva, come on. Tanzania huyu. Yuko na kazi ya kupiga mziki wa Burundi na Tanzania. Njoo hapa. Baada ya sherehe. Kuna kazi ya kupiga nyimbo za Kirundi na Kitanzania. Si ndio?
Ndio.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa DJ Milva, naishi Sweden na nashukuru sana kuwa na hii fursa, like this opportunity to do something, ku entertain the crowd, entertain the players. It's really a big opportunity for me and I feel proud of it. So I hope I will do my best and taridhisha wenye watakuwepo. Thank you.
Sawa. Na ile nyimbo ya Harmonize tukiwapiga utii. Sawa, asante. Okay, nashukuru sana. Sasa watu wa Tanzania na Zanzibar mfuatilie mechi kesho. Utaona La Masia. Tuko na wakina Lamine Yamal, wachezaji wa vipaji. Sijui kama mmeona final ya Olympic. Wale wachezaji wa Spanish wameonyesha kama football ya kisasa. Watu hawakuwa na wadharau, sijui. Okay, asante, naenda.
Msemaji, kwa hiyo tunaweza tukapata burudani endapo hata kama matokeo yakiwa tofauti kweli.
Mimi nakwambia niko na alama 3. Baada ya mechi nyie wote karibu, nitakuwa pale, nitawapa interview. Lakini naomba kesho nikumpiga Young Africans. Ally Kamwe na staff ya Yanga wajiuzuru. Sawa, bye. Tunaenda, tuko na kazi.